Jifunze kushinda hofu ili upate baraka zako. Jifunze kushinda hofu ili upate baraka zako. Ili upate baraka zako. Kuna baraka nyingi sana ambazo Mungu ametuandalia kwenye maisha yetu. Tatizo hofu. Marko sura ya 5 na ule mstari wa 36, Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa,
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa,
akamwambia mkuu wa sinagogi,
akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
usiogope, amini tu.
Hebu sikia. Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope. Hofu imewafanya watu wengi sana leo wasione baraka kwenye maisha yao. Uoga, wasiwasi. Unajua kuna watu wana hofu sana. Yaani kuna watu maisha yao yamejawa na uoga. Waoga. Kuna watu kabisa hata wanakimbia chumba kwa sababu ya hofu. Ana shida kwenye ndoa mpaka anaamua kulala sebuleni. Mimi nilikutana na mtu akaniambia, Magoti, mimi na mume wangu tuna miaka 6. Kila mtu analala chumba chake na wanaishi nyumba moja. Miaka 6. Hofu. Nimewahi kutana na mtu anakwambia, Magoti, mimi sili chakula alichopika mke wangu. Sili chakula alichopika mke wangu. Yaani watu wako kwenye ndoa, lakini kwa sababu ya hofu imefika hatua anashindwa kula chakula cha mke wake. Hofu. Na huyo mtu anakwambia ni Mkristo. Sasa Mkristo gani uliyejaa uoga? Kuna Wakristo wanahama nyumba eti kwa sababu tu kuna mchawi. Ngoja nikwambie kitu. Ikitokea Mkristo unaogopa mchawi, hiyo ni aibu kubwa sana. Yaani ikitokea Mkristo unamuogopa mchawi, ni aibu. Unajua kwenye ulimwengu wa roho wachawi ni daraja la chini sana. Yaani hawa wachawi hawa ni daraja la chini sana. Yaani kama jeshini ni wale wanaotoka kwenye mafunzo wanaanza kazi ya jeshi, kuruta. Lakini kama ni walinzi, wachawi ni wale walinzi ambao wanatumia fimbo. Unajua kuna wale walinzi wanaotumia fimbo. Yaani mchawi, yaani unashangaa mtu anakuambia, Magoti, mimi nakimbia hii nyumba kwa sababu nimepigwa chale. Yaani kama aliweza kukupiga chale, tambua ya kwamba alishindwa kukata shingo. Kuna nguvu ilikuwepo pale ikamzuia asikukate shingo, wembe ukateleza kabisa. Yaani ukishakuwa ndani ya Yesu unatakiwa kuzishinda hofu kwenye maisha yako. Ndio maana kitabu cha Yeremia sura ya kwanza Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Biblia inasemaje?
Biblia inasema usiogope kwa sababu hao, usiogope kwa sababu ya hao,
Hebu rudia. Usiogope kwa sababu ya hao,
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe,
maana mimi niko pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana.
asema Bwana.
Siku ukijua ya kwamba uko pamoja na Mungu kwenye maisha yako, hakuna hofu yoyote utaipata moyoni mwako. Shida wa Kristo wengi hawaamini ya kwamba wana Mungu anayewatetea. Ndio maana wana hofu. Ngoja nikwambie kitu. Ndio maana wamejawa na hofu, mashaka, wasiwasi. Yaani kuna Wakristo wana hofu. Hey. Hata akienda ukweni anaogopa kulala kwenye chumba fulani. Msione wamekaa hivi wametulia. Hamna dini hapo. Ndio maana kuna Wakristo wanavaa ilizi. Ukimwambia hii ilizi umevaa nini, mmoja aliniambia Magoti, huu ni ulinzi shirikishi. Akaniambia ni ulinzi shirikishi. Yaani mtu amevaa ilizi kabisa, anakwambia eti ninajikinga. Haya, unajikinga nini? Mbona mbu anakupiga na unaugua malaria? Kama kambu tu akaogopi ilizi yako. Mtu mmoja alisema kuvaa ilizi ni mzigo, silaha ni maombi. Kabisa. Yaani kuna watu wana hofu mpaka wamefika mahali wamemwacha Mungu kwa sababu ya hofu. Kuna watu wana hofu mpaka imefika hatua wameshindwa kuona baraka kwenye maisha yao, wanaona matatizo tu. Hata ndoa zenu na ndoa zetu zinakufa kwa sababu ya hofu. Watoto wetu wameshindwa kumwona Yesu kwa sababu tuna hofu kubwa juu yao. Na ndio maana hatuongei baraka, tunaongea matatizo. Watu wenye imani wana amani. Watu wenye imani hawana hofu na lolote kwenye maisha yao. Hawana hofu. Hawana hofu kwa sababu wanajua Mungu yuko pamoja na sisi. Ndio maana Isaya 41, Isaya 41 na ule mstari wa 10. Isaya 41 na ule mstari wa 10, Biblia inasemaje?
Inasema usiogope,
Usiogope,
kwa maana mimi ni pamoja nawe,
kwa maana mimi ni pamoja na wewe.
usifadhaike,
Usifadhaike,
kwa maana mimi ni Mungu wako.
kwa maana mimi ni Mungu wako.
Nitakutia nguvu,
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam,
naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Ngoja nikwambie, Wakristo wengi tumesahau kumtambulisha Mungu, tunajitambulisha sisi. Wakristo wengi tumesahau kumfikiria Mungu, tunajifikiria sisi. Ndio maana hofu zinatutawala, ndio maana mashaka yanatutawala. Ngoja nikwambie leo, Mungu anafanya kazi na watu wenye ujasiri na kujiamini. Mungu Anapendezwa na wenye imani. Na yeyote mwenye imani hawezi kuwa na hofu, hawezi kuwa na mashaka, hawezi kuwa na wasiwasi. Siku moja Mungu anamjaribu Ibrahimu, anamwambia kamtoe mwanao wa pekee umpendaye kama sadaka. Ibrahimu akamchukua mtoto wake. Mtoto wake wakiwa njiani, mtoto wake akamuuliza, baba, kuni tunazo, kisu tunacho, mwana kondoo yuko wapi? Ibrahimu alisemaje? Bwana atajitwalia. God will provide. Yaani ukishakuwa na imani, matatizo yako utayageuza kuwa ibada yako. Hebu sikia. Ukishakuwa na imani, katikati ya shida utamuona Mungu katika utendaji. Wakristo wengi tunayaona matatizo, ndio maana hofu zimetutawala. Ndio maana hofu zimejaa, mashaka yamejaa, wasiwasi imejaa. Magoti, unaongea kitu gani? Siku moja Petro na Yohana wakawa wanaenda hekaluni kusali, wakamkuta mtu mmoja ni kilema toka kuzaliwa kwake, amekaa nje akiomba sadaka. Wale watu kwa ujasiri wakamwambia hivi, sisi hatuna pesa wala hatuna dhahabu, ila tulichonacho ni hiki, kwa jina la Yesu simama. Ifike mahali umtambulishe Yesu wako kwenye changamoto zako. Ukiyawaza matatizo, hofu itakutawala, ndoa utaikimbia. Nakwambia hivi, utapoteza usingizi. Hofu inaondoa usingizi. Hofu inaleta adhabu, utaadhibiwa. Kuna watu hapa mnaadhibiwa kwa sababu ya hofu. Maisha yako hayana furaha kwa sababu ya hofu. Maisha yako hayana amani kwa sababu ya hofu. Umeshindwa kuziona baraka. Umeshindwa kuona baraka kwa sababu ya hofu, mashaka, wasiwasi. Hebu nikuulize swali. Unadhani Mungu ameshindwa kukusaidia hiyo shida yako? Hivi unadhani Mungu ameshindwa kujibu maombi yako? Unadhani ni kwa nini mpaka leo hajakujibu? Unaomba lakini una mashaka. Unaomba lakini una wasiwasi. Ndio maana Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23. Marko 11 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, amini
Linasemaje? Hebu rudia.
nawaambia,
Amini nawaambia,
yeyote atakayekuambia mlima huu
yeyote atakaye uambia mlima huu ng'ooka ukatupwe baharini,
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
wala asione shaka moyoni mwake,
ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia,
ila aamini ya kwamba hayo anayoyasema yatatukia,
yatakuwa yake.
yatakuwa yake. Ngoja nikwambie, kuna vitu vingine mzee Mato havihitaji kuombewa, vinahitaji kutamkiwa. Kuna vingine unatamka, ukitamka pasipokuwa na mashaka kinatokea. Wengi tunafanya maombi lakini tuna mashaka, tuna hofu, tuna wasiwasi. Biblia inasema ya kwamba Ukitamka pasipokuwa na shaka, ukauambia mlima toka, nenda baharini, huo mlima utaondoka. Kumbe una uwezo wa kutamka pombe za mtoto wako zikaondoka, na kweli zinaondoka. Shida yako wewe, unaombea matatizo yako, hutaki kuyaondoa matatizo yako. Ifike mahali utambue ya kwamba kiwango chako cha kiroho sio cha kutamka unachopitia, bali ni kutamka unachokitarajia kutoka kwa Bwana. Ifike hatua utambue ya kwamba wenye imani hawawazi matatizo, wanawaza baraka. Ukiyawaza matatizo yatakutengenezea hofu. Ukiwaza shida zitakutengenezea hofu na hautaona baraka. Na kuna watu wengi leo wana baraka lakini hawazioni. Kwa nini? Wanatumia muda mwingi kuwaza shida zao, wanasahau kumuwaza Mungu wao. Hivi unadhani ilikuwa ni jambo rahisi kwa huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu? Mama wa watu ametokwa na damu miaka 12. Biblia inasemaje? Huyu mama akasema nafsini mwake, nikilishika vazi lake ninapona. Ulikuwa ni ujasiri wa hali ya juu sana. Yaani inafika mahali unasema hivi, liwalo na liwe. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Esther ndani ya Biblia. Esther alikuwa kimeo fulani hivi. Kuna mtu anaitwa Hamani. Hamani amepanga kuwaua Wayahudi wote. Mjombake na Esther anaitwa Mordekai. Akampelekea taarifa Esther. Esther anakaa nyumbani kwa mfalme. Anamwambia ya kwamba Esther, tusaidie, kuna mtu anaitwa Hamani anataka kutumaliza. Esther anarudisha majibu, anasema hivi, mwende mkamwambie mjomba wangu, mimi mwenyewe hapa nina siku 30 sijamuona mme wangu. Wako nyumba moja lakini hajaonana na mume wake kwa siku 30. Msione watu wako hapa kwenye kanisani ukadhani eti wana furaha kwenye ndoa zao. Hiyo furaha mama imeondoka kwa sababu ya uoga wako tu. Hofu tu. Hofu tu. Hofu. Haujafika hatua utambue ya kwamba Mungu wangu anaweza yote. Yaani ifike hatua ujiondoe wewe umtambulishe Yesu. Esther akili ziliporudi alimwambiaje mjomba wake? Nenda ukawakusanye Wayahudi, waambie wafunge, nami nitafunga, nami nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu, liwalo na liwe. Ngoja nikwambie kitu. Shadrach, Meshach na Abednego walipata msaada wa mbinguni kwa sababu ya kuwa na ujasiri mbele za Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego walipata msaada wa Mungu kwa kuwa na ujasiri mbele za Mungu. Sikiliza, watu wengi hatubarikiwi kwa sababu tunaomba tukiwa na mashaka. Tunaomba lakini tuna wasiwasi. Tunaomba lakini ngoja nikwambie, siku moja kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa. Nilikuwa nafanya mkutano wa injili mahali fulani. Alikuwa mgonjwa kabisa, madaktari wameshawaambia kabisa, jamani, huyu mgonjwa kwa kweli sisi hatuwezi, mumpeleke nyumbani. Basi wakabeba wakapeleka mtu nyumbani, hajitambui, wanasubiri afe, na ndugu wameshakuja, wanasubiria wafe kila siku. Gulimo gutalimo, Wajita wamenielewa, gulimo au gutalimo, ya kwamba bado anapumua au tayari. Kwa hiyo wamekaa wanasubiria mtu afe, na ndugu wako pale.
Na tena wengine walikuwa ni washiriki wako pale. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, Magoti, kuna washiriki wenzetu baba yao ni mgonjwa sana. Baba yao ni mgonjwa sana. Magoti, twende ukawatie moyo wale watu, alafu uwaonyeshe ya kwamba kifo kipo tu. Basi tukaondoka mimi na wazee wa kanisa na shemasi mkuu. Tulipofika tukakuta yule mzee yuko kitandani, hajielewi, hajitambui, na ndugu akasema kabisa ya kwamba Magoti, tunaomba mfanye zile huduma za kuandaa mtu anayekaribia kufa. Nikawaambia hivi, mimi sina roho ya mauti, nina roho ya uponyaji. Nikasema hivi, huyu mtu hatakufa, kwa jina la Yesu anapona. Na nikawaambia wale watu, hafi mtu hapa. Nikaambia nyie mliokaa mnasubiria kufa, bebeni mabegi yenu muondoke. Hafi mtu hapa, hafi mtu hapa, hafi mtu hapa. Huyu mzee anapona. Nilipotamka yale maneno tukaondoka. Shemasi mkuu akanifuata akaniambia, Magoti, una akili kweli? Nikaambia kwa nini? Yaani wewe unawaambia watu mtu hafi. Magoti, ulishawahi kukutana na watu ambao wanakaribia kufa wewe? Au kwa sababu bado kijana mdogo haya mambo huyafahamu? Huoni kabisa huyu mtu mpaka kuna kwikwi kwikwi, ni kwikwi au ni nini? Kwikwi kabisa, kwikwi kwikwi imeanza. Na bado unawaambia watu. Nikaambia shemasi mkuu, Yesu ninayemwamini anasema hivi, niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sikiliza, ukishakuwa na imani hautaongea sentensi za namna hii, Mungu ana majibu matatu. Ukishakuwa na imani hautaongea sentensi ya namna hii, Mungu ana majibu matatu. Ukiwa na imani utaongea sentensi hii, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Nikamwambia shemasi, huyu mtu atapona. Akaniambia hapana, mimi ni mtu mzima Magoti, na tumekupeleka pale, tulitegemea wale watu ungewafariji. Wewe unaenda pale unawaaminisha ya kwamba anapona. Haya, akifa usiku. Nikamwambia hivi, labda umuue wewe, lakini Yesu wangu ninayemwamini katika jina lake ana uwezo wa kuponya. Hivi kuna mtu ananielewa? Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Hebu sikiliza Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11. Warumi 8 mstari wa 11. Biblia inasemaje Sara?
Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Hebu sikiliza Sara, nenda taratibu, una haraka ya wapi? Maisha mafupi haya. Haya Sara, rudia sasa. Haya, rudia dada.
lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu
Lakini ikiwa roho wake yeye aliyemfufua Yesu,
katika wafu anakaa ndani yenu,
aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu
yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu
ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa
ataiuisha na miili yenu ambayo ipo katika hali ya kufa.
kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Hebu sikia, Roho yule aliyemfufua Yesu akikaa ndani yako, akikaa ndani yako, hofu ya mauti itaondoka maishani mwako. Hautaona tena biashara yako inakufa. Hautaona kijana wako anafia kwenye pombe. Hautaona ndoa yako inakufa. Yaani yule roho wa ujasiri, na Mungu anasema sikuwapa roho ya uoga, nimewapa roho ya ushindi, nimewapa roho ya kutamka na jambo linatokea. Ngoja nikwambie kitu, tutakapokuwepo hapa kuna vitu mtavishuhudia na mtavishangaa. Kama kipindi kile, kama mnakumbuka, kuna vitu mtavishangaa. Basi tukarudi na shemasi mkuu na wazee wa kanisa. Shemasi mkuu ameshanipiga maneno kweli kweli. Asubuhi tukaja kwenye maombi kanisani. Tumemaliza maombi, shemasi mkuu akanifuata. Katika maisha yako usipende kutembea na watu ambao hawana imani, watakuambukiza. Akanifuata akaniambia, Magoti, nakuomba sana turudi kwenye ile familia. Yale maneno uliyotamka jana ya kwamba huyu mgonjwa anapona, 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 yale maneno mimi Magoti, mimi nakwambia yule haponi. Twende tukawaambie, jamani, tuliongea tu, lakini wakati ananieleza hivyo, tukaona mtoto kama wa miaka 13 anakuja huku anakimbia. Yule shemasi akanisogelea tena akaniambia, unaona kale katoto kale? Nikaambia eh. Nikajukuka yule mzee. Kanavyokuja hivi kanatuletea habari mbaya. Unajua nilitaka nimzabe kofi yule mzee, ila sasa ni mtu mzima. Anyway, kabidi nitulie. Ngoja nikwambie kitu, ifike wakati ujue ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ifike hatua ujue ya kwamba mwanadamu anapoishia ndipo Mungu anapoanzia. Ifike hatua utambue ya kwamba mambo yanavyokuwa mabaya ndiyo baraka zinapokaribia. Yaani ufike hatua ujue ya kwamba giza linapoongezeka asubuhi inakaribia. Ngoja nikwambie, yule mtoto akafika. Alipofika akatusalimia, shikamo, shikamo. Tukaambia maraba. Babu amesimama mwenyewe. Nikamgeukia yule shemasi. Kwa hiyo nimekuja hapa, wamesema twendeni mkashuhudie babu anakunywa uji mwenyewe na amesimama. Tukaondoka. Tulipofika tukakuta mzee amekaa. Mzee, ujambo? Si jambo. Unajisikiaje? Nasikia vizuri, ni vile tu miguu haina nguvu sana. Nikaambia tunakubandika mkono tena. Unajua hata Yesu aliwahi kumshika kipofu mara mbili. Tukabandika mkono juu yake, tukasema Mungu, uponyaji uliosalia uachilie sasa kwa jina la Yesu. Mzee huyu aje kanisani leo jioni kwa miguu yake. Asante Yesu. Jioni nafika uwanjani namkuta mzee siti ya mbele. Mpaka tunavyoongea leo ni mzima wa afya. Kuna wengine tunawaua kwa sababu ya hofu zetu. Ndoa yako inakufa kwa sababu ya hofu. Watoto wako hawaji kanisani kwa sababu una hofu kubwa. Maneno unayoyaongea juu ya watoto wako hayapaswi kuongelewa na kinywa chako. Wewe lazima ujifunze kuongea maneno yanayomleta Mungu. Lazima ujifunze kuongea maneno ambayo yanaweza kuhamisha milima. Lazima ujifunze kuongea maneno ambayo yanafanya mbingu inatikisika. Magoti, unaongea kitu gani? Danieli 10 mstari wa 12.
Danieli 10 mstari wa 12. Danieli 10 mstari wa 12. Danieli 10 mstari wa 12.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, tangu siku ile ya kwanza
ulipotia moyo wako ufahamu
ulipotia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako,
maneno yako yalisikiwa,
maneno yako yalisikiwa,
nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
nami nimekuja kwa ajili ya maneno. Unanisikia mama? Kuna maneno ukiyaongea mbingu inashuka. Kuna maneno ukitamka kwa watoto wako, watoto wako wanabadilika. Kuna maneno ukitamka kwenye ndoa yako, ndoa yako inakuwa na amani. Lazima ifike mahali utambue ya kwamba hofu inaondoa baraka. Na watu wengi leo tumeshindwa kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu kwa sababu ya hofu. Yaani ukikoswa kazi tu kila kitu kinaharibika. Hata maombi yako ni maombi ya kulalamika. Ndio maana Mungu anamwambiaje Joshua? Yoshua anamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana. Kwa lugha nyingine, Yoshua au Joshua, hata kama Musa amekufa, usimtafakari Musa, tafakari ushindi wa jina la Yesu. Katika dunia hii usiwaze matatizo, waza baraka. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi wasiogopi. Mimi hapa mnayeniona hapa huwa siogopi kabisa, siogopi kabisa, siogopi. Juzi kati hapa nilipita tu hapa nikakutana na mzee Maiga na Pastor Nyangibo, wakanishirikisha, wakaniambia kuna mtu fulani sijui ana shida, ana changamoto, ni mshiriki, ana changamoto, sijui anakimbia nyumba, anaona sijui nyumba inafanyaje. Basi kaambia twendeni. Nilipofika nikaambia kuanzia leo mwisho. Nikaambia kuanzia leo ni mwisho kukimbia, kuogopa. Nikasema kuanzia leo. Wakati naongea akaanza moto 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 moto, sijui nini nini na nini. Nikasema hakuna cha moto wala cha nini, leo ni mwisho. Ngoja nikwambie, ifike hatua ujitambue wewe ni nani mbele za Mungu. Ukishatambua wewe ni mtoto wa Mungu, ukishajitambua wewe ni mtoto wa Mungu, basi tambua ya kwamba umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Umepewa mamlaka ya kukemea na kutamka. Umepewa mamlaka. Hivi unafahamu ya kwamba umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu? Kwa nini Mungu akutengeneze kwa mfano na kwa sura yake na bado una hofu? Yaani kuna mtu hapa ana hofu, yaani ana hofu kazini mpaka amehama kiti. Hicho kiti hakikalii. Anakwambia Magoti, nikikalia hiki kiti mgongo ndio waga unaniuma. Magoti, yani mimi toka nilipohamia kwenye hiyo ofisi ndio matatizo yalipoanza. Ngoja nikwambie, katika dunia hii usiangalie shida, angalia baraka. Ngoja niwaambie, ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, mimi hapa namuomba Mungu sana Ujasiri nilionao usiondoke ndani yangu. Hivi unajua unaingia kwenye wodi. Kuna siku nimeingia kwenye wodi, wodi ya watoto, tena ICU ya watoto. Nikasema hivi, ninatangaza watoto wote mliolala kwa jina la Yesu mmepona. Kesho nilipoenda, madaktari na manesi wakajaa, wakaniambia ya kwamba kilichotokea kati ya watoto 25 waliokuwa ICU, watoto 17 walipona baada tu ya kutamka. Oh. Hivi kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu anielewi? Hofu, hofu, mashaka yanazuia uponyaji kwenye mwili wako. Ndio maana Yesu anamwambia yule mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usiogope. Hivi unajua mimi mke wangu ametoka Sumbawanga. Ametoka Sumbawanga. Wewe ukisikia Sumbawanga, kitu gani cha kwanza kinakuja kichwani kwako? Utasutwa. Huyo ndiye mke wangu. Sasa wakati ninamchumbia, baadhi ya watu wewe Magoti, nikawaambia sikiliza, mimi nina Mungu anayefanya kazi ndani yangu. Lazima ifike mahali utambue ya kwamba mtetezi wako yuko hai. Usiogope. Niwasomee fungu hili hapa. Ili fungu nadhani mmelizoea. Zaburi 23 fungu la kwanza. Zaburi 23 fungu la kwanza.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji, Bwana ndiye mchungaji wangu.
sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na nini? Haya, niwaulize swali. Wangapi hapa mnaamini Bwana ndiye mchungaji wenu? Umepungukiwa au hujapungukiwa? Kwa nini umepungukiwa? Wangapi hapa mnaamini Bwana ndiye mchungaji wenu? Haya, Sara, fungu linasemaje dada?
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji,
sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na nini? Hivi ni kweli hauna kitu ambacho umepungukiwa? Hivi ni kweli hamna kitu ambacho umepungukiwa? Kwa nini unapungukiwa? Kwa sababu ya nini? Sara, tusomee kitabu gani kile? Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana
Tazama mimi ni Bwana
Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu wa wote wenye nini? Wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Wangapi mnaamini Mungu ni baba yenu? Mungu wako anasema hivi, anakuuliza swali, je, kuna neno lolote gumu asiloliweza? Ni mambo mangapi kwako yameshindikana? Wewe unadhani ni kwa nini? Hofu. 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 Ndio maana watu wanawaza waganga wa kienyeji. Ndio maana watu wanawaza waganga. Tena kuna wengine mpaka wao wanaongea sentensi za ajabu sana. Eti Magoti, hata Mungu alisema Jisaidie na yeye atakusaidia. Huyo Mungu alisemaga lini? Hiyo sentensi aliisema wapi? Ngoja nikwambie. Hofu zimefanya watu wengi wasione baraka za maisha yao. Hofu, yani kati ya kitu ambacho unatakiwa kumuomba Mungu sana ni kumwambia Mungu, ondoa hofu ndani yangu. Ondoa hofu ndani yangu. Hofu ikiondoka, baraka za Mungu zitaonekana. Baraka za Mungu zitaonekana. Hebu niwaulize swali jamani, niwaulize tu swali. Niwaulize tu swali. Hivi kweli kama wewe ndiye Musa, sasa wewe ndiye Musa, Mungu anakuambia hivi, una nini mkononi? Una fimbo. Anakuambia piga maji. Hivi na kuingia akilini ukipiga maji bahari inapasuka. Hivi kama wewe ndiye Musa, si ungemwambia Mungu hii biashara haipo? Hivi kweli jamani, kuna mahusiano gani kati ya maji kugawanyika na fimbo? Lakini Musa kwa sababu alimwamini Mungu, hakuwa na hofu. Fimbo ile ile ya kuchungia kondoo ilipasua bahari ya Shamu. Matokeo hayo hayo uliyoyapata ukiyaweka katika imani yatabadilisha maisha yako. Hiyo hiyo ndoa, hiyo hiyo ndoa, huyo huyo mwenzi wako unayeona ni kimeo, ukimweka mikononi kwa Bwana atakuwa furaha ya maisha yako. Huyo mtoto huyo unayeona kabisa anakupasua akili, ukiamua leo kusema ya kwamba huyu nimemweka mikononi kwa Bwana, huyo mtoto hata kuhuzunisha tena, atakufurahisha. Huo huo mtaji, huo huo mtaji ukiamua kuweka mikononi kwa Bwana, utafanya biashara yako ukachukue bidhaa mpaka China. Tatizo lako unajidharau, unajiona hujasoma, unajiona ya kwamba hauna kukusaidia, unaona matatizo yamekuzidi, huoni baraka. Kuna ngoja nikwambie, hofu inakufanya unakuwa kipofu. Ndio maana mahali fulani Biblia inasema ya kwamba wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Hofu imekufanya wewe kuona kila siku ndoa yako imeshindikana. Hofu, hofu, hofu. Mtu mmoja akaniambia, Magoti, hivi wewe na mke wako mbona kila siku mnafurahi? Hivi kweli nyie hamna shida? Kila siku tu Veronica, Veronica, na nampenda. Hivi nyie hamna shida Magoti? Nikamwambia hivi, ukishakuwa ndani ya Yesu kuna vitu unakataa kuviona. Si ya kwamba mke wangu hana madhaifu, si ya kwamba mimi sina madhaifu, tumekataa kuyaona. Tumekataa kufanya nini? Wewe umeamua kuyaona, ndio maana una hofu. Wewe umeamua kuona matatizo ya mwenzi wako, ndio maana kila mchungaji akija hapa lazima ukamshirikishe matatizo ya ndoa yako. Ndio maana matatizo ya ndoa kila mwaka wazee, hata wazee wakina mzee Mtiba wanayajua, na kina mzee Mtiba wakiondoka, wakija wengine tena utawapelekea. Yaani wewe unaonaga shida tu. Hebu sikiliza, tunarudi pale. Bwana ndiye sitapungukiwa. Haya, mstari wa 5. Hapo hapo mstari wa 5. Zaburi 23 mstari wa 5.
Andaa meza mbele yangu
Huyo Bwana anaandaa meza mbele yako
machoni pa watesi wangu.
machoni pa watesi. Umenielewa vizuri? Mungu anakuandalia meza mbele za maadui. Mungu Anakuandalia meza mbele za maadui. Kabla hajakuandalia meza, anajitambulisha, anasema mimi ndiye mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu. Huyo huyo ambaye ni mchungaji wako anakuwekea meza mbele za maadui. Sasa ni wewe kuamua uangalie baraka au uangalie maadui. Lakini aliyeandaa meza anakuambia mimi ni mchungaji wako. Tatizo ni moja, tunaacha kuangalia meza, tunaangalia maadui. Ukishaangalia maadui, Mungu hawi mchungaji wako tena. Kuna mtu ananielewa? Ngoja nikwambie, kila mahali penye baraka pana vita. Ukiona umezaa mtoto anakusumbua sana akili, huyo mtoto ana matunda mengi sana ya mafanikio. Shetani hapambani na watoto ambao hawana akili. Shetani anapambana na watoto wenye akili. Sasa wewe badala ya kuangalia baraka za Mungu zilizomo kwa mtoto wako, unaangalia ushenzi wa shetani aliyoweka kwa mtoto wako. Ukifanya hivyo, Mungu hawi tena mchungaji wako. Oh, kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hivi amenielewa? Hujanielewa. Haya, Mungu anamwambiaje Musa? Watoe wana wa Israeli watoke Misri waende Kanani, na huko Kanani nimewaandalia nchi nzuri, nimewaandalia nchi nzuri yenye maziwa na asali. Umenielewa vizuri? Hiyo nchi ina maziwa na asali. Walipofika mahali fulani, Musa akachukua watu 12 kwenda kupeleleza ile nchi. Mungu ameshamwambia Musa waende Kanani, nchi yenye rutuba, nchi pana, ina maziwa na asali. Yeye Musa akachukua watu 12 wakaenda kuipeleleza ile nchi. Waliporudi watu 10 wakaleta taarifa mbaya. Biblia inasema ya kwamba wakaleta taarifa mbaya, a very bad report. Wakasema hivi, ile nchi kweli ni nzuri, lakini tumegundua kuna majitu, na tulivyojiangalia sisi na yale majitu, sisi ni kama panzi, yale majitu yatatutafuna. Umeelewa vizuri? Swali, kwa nini Mungu alipomwambia Musa mwende Kanani hakuongea majitu, bali aliongea uzuri wa Kanani? Kama Mungu aliongea uzuri wa Kanani, wewe mwanadamu kwa nini unaongea majitu? Kwani Mungu hakujua kama kuna majitu? Kwa nini hakuyataja yale majitu? Hujanielewa. Hebu nikuulize swali dada, hivi asali sinatengenezwa na nyuki? Kwa nini Mungu akumwambia mwende Kanani kuna nyuki wanatengeneza asali? Bali Mungu aliongea asali, hakutaja nyuki. We unafika pale na kielele chako, kuna manyuki. Kuna nyuki. Ngoja nikwambie, wenye hofu wanaangalia hasara, wenye imani wanaangalia faida. Wenye hofu wanaangalia mabaya ya mwenzi wake, wenye imani wanaangalia mazuri ya mwenzi wake. Wenye hofu wanaangalia mabaya ya bosi wake, wenye imani wanaangalia mazuri ya bosi wake. Ngoja nikwambie kitu. Ndio maana Yesu anasema pendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kuna siri kubwa. Ukisha kuwa Wakristo, Ukishakuwa mtoto wa Kristo, ifike mahali usiongee matatizo, ongea ushindi. Wale watu wakamwambia Musa, ni heri turudi Misri, ni heri turudi Misri, huko kuna majitu. Joshua na Caleb wakamwambia Musa, haturudi Misri, yale majitu sio kitu kwa Mungu wetu. Yale majitu sio kitu. Oh my Lord, my God. Ifike mahali matatizo yako uyadhalilishe, Mungu wako umnyanyue. Ifike hatua usiangalie shida, angalia baraka. Ngoja nikwambie, ukiwaza matatizo, matatizo yatakufanya kuwa tatizo. Ukiwaza baraka, baraka zitakufanya kuwa mbarikiwa. Ndivyo ilivyo kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23. Mithali sura ya 23 mstari wa 7 kipengele A. Mithali sura ya 23 mstari wa 7 kipengele A. Biblia inasemaje? Mithali 23. Mithali 23 mstari wa 7 kipengele A.
Maana aonavyo nafsini mwake
Maana aonavyo nafsini mwake.
ndivyo alivyo.
Pause. Biblia inasema hivi, maana aonavyo. Biblia nyingine inasema maana afikirivyo. Utakachokifikiria ndicho utakachokipata. Utakachokifikiria ndicho utakachofanya nini? Wewe ukifikiria ndoa imekushinda, utapata talaka. Wewe ukiwaza ulevi wa mtoto wako, TV zako zitaibiwa. Chochote unachokisema ndicho utakachokiona. Kuna mtu ananielewa? Sara, dada, simama na Biblia yako. Ehe. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Haya, mstari wa 3.
Sema
Mungu akasema, mstari wa 6.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 9.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 14.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 20.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 24.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 26.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 29.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mstari wa 31.
Mungu akaona.
Unasikia? Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akasema, mwisho akaona. Chochote unachokisema ndicho utakachokiona. Kuna mtu amenielewa? Chochote unachokisema ndicho utakachokiona. Mungu akasema, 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 mwisho akaona. Unasema nini kwenye ndoa yako? Unasema nini kwa watoto wako? Unasema nini kwenye biashara yako? Unasema nini kwenye masomo yako? Unasema nini kwenye ukoo wako? Unasema nini kwa ndugu zako? Unasema nini ofisini kwako? Hebu sikiliza, unachokisema ndicho utakachokiona. Wale wapelelezi wengine wakaona majitu, Joshua na Kalebu wakaona maziwa na asali. Wengine wanaona sisi tunakuwa mapanzi, wengine wanasema nchi ile ni mali yetu. Ndio maana kuna watu hapa wana shida na kuna watu ni matajiri, na mmesoma darasa moja. Mwenzako anaona ushindi, wewe unaona umasikini. Ndiyo maana mwenzako anafurahia ndoa, wewe unahuzunikia ndoa. Mwenzako watoto wake wanamfurahisha, wewe watoto wako wanakuhuzunisha. Mwenzako watoto wake wanamsikiliza, wewe watoto wako wanakudharau. Unajua ni kwa nini? Unachokisema ndicho unachokiwaza. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Mimi mwenyewe Magoti nimekataa. Mimi nimekataa.
Kuna vitu nimekataa. Kuna vitu mimi sisemi. Moja ya vitu ambavyo sisemi, sitaji, siongei wanavyonisema watu. Ninaongea ninavyobarikiwa na Mungu. Mimi hapa hata mkikaa kikao mnanijadili. Wala mimi nikipita naambia mpokeeni baraka za Bwana. Wewe unadhani hata hapa Tarime hamnijadili? Unadhani hata hapa Tarime nilipokuja watu hawakusema? Walisema. Walisema. Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 ule mstari wa 8, Biblia inasemaje?
Lakini nitakaa Efeso
Lakini nitakaa Efeso hata Pentekosti.
hata Pentekoste.
Mstari wa 9.
Kwa maana
Anzia mstari wa 8 tena dada.
lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
Lakini nitakaa Efeso hata Pentekosti, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana,
na wako wengi wanipingao.
wako wengi wanaonipinga. Paulo anasema hata kama mtanipinga, mimi sitoki hapa. Kwenye kwaya hata wakikusema, acha waseme, endelea kuimba. Kwenye ndoa hata wakikusema, usikimbie ndoa yako. Kwenye biashara hata wakikusema, usihamishe duka. Paulo anasema nitakaa Efeso hata Pentekosti. Kwa nini? Nimefunguliwa mlango. Kuna baraka nimepewa. Kuna baraka nimepewa. Kuna baraka nimepewa. Japokuwa wako wengi wanipingao. Ngoja nikwambie, umepewa baraka ya ndoa. Usikimbie ndoa kwa sababu kuna wapinzani. Umepewa baraka ya ajira, usiache kazi eti kwa sababu kuna watu wanakutazama vibaya. Umepewa baraka ya watoto, usianze kulalamika uzao wako eti kwa sababu watoto wako tu wanakunywa pombe. Uje kuona kuna mtu anasema, Mungu, hivi mimi nimekukosea nini? Bariki watoto wako. Jifunze kuondoa hofu. Jifunze kuondoa hofu. Ishi kwa imani. Wenye haki wataishi kwa imani. Wenye imani ni watu wasiokuwa na uoga, ni watu wasiokuwa na mashaka. Hata kama umepimwa, daktari akakwambia ugonjwa huu hauna dawa, mwambie asante. Ukigeuza mgongo kutoka ofisini kwake, mwambie kwa jina la Yesu nimepona. Hata kama wanasema tunapunguza wafanyakazi na wewe ni miongoni mwa wale wanaopunguzwa, mwambie bosi, nina habari njema. Kuniondoa kwenye kampuni yako ndio kunipandisha kwenye kampuni nyingine. Hata kama matokeo yametoka ya form 4, umepata ulichokipata, wakati wengine wanasema hey, badala ya kusoma kalikuwa kanarukaruka, waambie ya kwamba hata kama nimepata zero lakini nitakuwa hero. Hata kama nimepata zero ila nitakuwa hero. Watu watakudharau, watasema jamani, angalieni haka kanajifanya, kanaimba kanaimba, hakana lolote. Waambie ya kwamba hata kama leo mimi ni nobody, siku moja nitakuwa somebody. Jamani, Bwana asifiwe. Si tutoshe leo, itutoshe leo. Ngoja nikwambie, ujasiri wako ndiyo mafanikio yako. Uoga wako ndiyo kushindwa kwako. Uoga wako ndiyo adui ya baraka zako. Ifike hatua utambue ya kwamba mtetezi wako yuko hai. Ifike hatua ujue ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Usiogope. Kuna watu hata kutoa sadaka mnaogopa. Kuna watu mnaogopa hata kutoa sadaka. Kuna watu mnaogopa hata kutoa zaka. Unaanza kuwaza, hivi nikitoa watoto wangu watakula nini? Yesu anakuambia tazameni ndege wa angani, tazameni maua ya kondeni, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ngoja nikwambie, ukishakuwa muoga utakuwa wakala wa shetani. Ukishakuwa muoga tayari utakuwa umempa shetani nafasi. Ifike mahali umtambulishe Mungu kwenye maisha yako. Inabidi wachawi ndio wakimbie, sio wewe uwakimbie. Yaani ukiingia kwenye nyumba yenye wachawi waseme ya kwamba tunaomba uendelee kukaa, si tunakupisha. Siku moja iliwahi kutokea, niliwahi kuwapa story ya. Nilikaa kwenye siti, kwenye basi. Hii basi, tuko kwenye basi, ina viti vitatu. Ina viti vitatu. Dada mmoja amekaa mwishoni, mzee mmoja amekaa katikati na mimi nimekaa huku. Wakati umeingia kwenye basi, mimi nikainama nikasema, Yesu, niko pamoja na wewe safarini. Asante kwa sababu umenizunguka. Katika jina la Yesu, amen. Huyu niliyekaa naye hapa akaanza kutetemeka. Akaanza kutetemeka, kumbe alikuwa na mambo yake. Nilipoona anatetemeka, na mimi nikainama kwenye siti, nikasema, chochea moto Yesu, chochea moto, chochea moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Yule baba alinyanyuka pale akanifyonza, fyu, akaenda siti ya nyuma, akamuomba wa nyuma ya kwamba kakae kule kwenye siti yangu, mimi naomba nikae hapa. Yule naye akamwambia vipi? Akasema mimi siti za mbele mbele huwa nasikia kama kutapika, naomba ukakae kule, huku nyuma ndio pazuri. Na yule mtu naye akaja akakaa. Habari yako blaza? Nikamwambia salama. Akaniambia, ah, bwana tumebadilishana na mtu amesema anajisikia kutapika. Nikamwambia na wewe kama uko kama yeye, na wewe utahama siti. Akaniambia kwani vipi blaza? Huyu dada akasema kaka, kilichompata. Hebu sikia. Siku nyingine ilitokea, niko tu tena hata hapa iliwahi hata hapa hapo kwenye mti hapo iliwahi kutokea hapo. Wale ambao mnakumbuka, siku moja asubuhi hapa kwenye mti hapa, nimeanza kwenye maombi yale ya asubuhi, nimesimama hapo, akaja dada mmoja naye alikuwa kwenye maombi. Aliponitazama tu akaanza pa hapa. Yaani ifike mahali Yesu wako, Yesu wangu, Yesu wetu atende kazi ndani yetu. Yaani unapotembea watu wabaya wakupishe njia, wakupishe njia, yani wakupishe njia. Oh my Lord, my God.